Alright, kwenye hii video let's discuss faida za banana ama ndizi. Nata discuss ndizi aina zote mbili, ya kuiva na mbichi. One of the most interesting things kuhusu ndizi ni kwamba ndizi bwana ina kemikali nyingi sana ndani yake, na kuna baadhi ya kemikali zimo ndani ya ndizi tunazipata kama zilivyo katika miili yetu. Mfano, tuna serotonin, tuna tryptophan ambayo baadaye inakuwa converted kutupatia hizo serotonin, lakini pia ndani ya ndizi tuna kitu inaitwa dopamine, lakini pia ndani ya ndizi tuna kitu inaitwa noradrenaline. Hizi ni kemikali zote ambazo tunazipata kwenye mwili wetu kama zilivyo, ni neurotransmitter. Most of them ni neurotransmitter, kwa maana ya kwamba zinasafirisha taarifa mbalimbali mwilini, na mfano hii serotonin ndio inatusaidia tupate usingizi mzuri. Ukikosa hii, maana yake hata usingizi inakuwa ni changamoto. Lakini pia tuna dopamine, the happiness hormone tunaita. Hii inatusaidia kuwa na furaha, yani kuwa excited, kuwa energetic, kufocus, yani ile hali ya kujisikia kuwa na furaha kwelikweli, maanake inahitaji dopamine. Kwa hivyo kabla hata hatujaanza kuangalia hizi faida za ndizi, unaweza ukawa umechangamua faida mbili tatu kutokana na hizi faida kemikali hizi serotonin, dopamine, catechin, noradrenaline, tryptophan. Unaweza ukagundua moja kwa moja kwamba moja kati ya faida kubwa sana ambazo unazipata ukitumia ndizi ni kwanza kupata usingizi, kwa sababu itasaidia serotonin production, kwa sababu inatupatia tryptophan ambayo baadaye inakuwa converted kwenye serotonin. Lakini pia ndizi itakufanya itarelease stress, itakutoa kwenye stress na kwa sababu ina dopamine. Dopamine itakufanya kuwa ni mtu mwenye furaha ambao umejaa energy pamoja na kufocus kwenye. Unapotumia ndizi tatu, wanasema unapotumia ndizi tatu zinatosha kabisa kukukinga na matatizo ya mara kwa mara ya maumivu ya kichwa sugu, hasa kipanda uso. Kama una changamoto ya kipanda uso ama maumivu ya kichwa sugu, bila kujali ni aina gani ya maumivu ya kichwa, basi matumizi ya ndizi ya mara kwa mara, hasa ndizi tatu kwa kila siku, yanaweza yakawa na msaada mkubwa sana, yaka provide ile preventive measure, yakatoa kama kinga dhidi ya hayo matatizo sugu ya maumivu ya kichwa. Lakini pia kama tulivyosema mwanzo, ndizi inakusaidia kupata usingizi kwa sababu ya uwepo wa hizo kemikali za serotonin na tryptophan. Vile vile ndizi inasaidia kustimulate hemoglobin production, kwa hivyo inasaidia kutengenezwa kwa ile red blood cells. Component, hizi hemoglobin ni components za red blood cell. Kwa hivyo kama una tatizo la anemia, upungufu wa damu mwilini, matumizi ya mara kwa mara ya ndizi yanafaa na yanaweza akakusaidia sana. Lakini zile unripened banana, kwa maana ya ndizi ambazo hazijaiva, zina msaada mkubwa sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa sababu zina ile fiber kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa maana hii, kama unapata changamoto ya kupata haja kubwa ngumu na kuharisha kupita kawaida, basi ndizi inakusaidia sana kuondokana na hizi changamoto kulingana na ile kiwango chake kikubwa cha fiber. Vile vile kulingana na hii kiwango kikubwa cha fiber katika ndizi ambazo ni soluble, pia ina soluble na insoluble fiber. Zile soluble fiber zinasaidia zikifika tumboni zinasaidia kufyonzwa kwa sumu mbalimbali ambazo zinatakiwa kutolewa kupitia mfumo wa chakula ikiwemo mafuta, lakini pia ikiwemo homoni kama estrogen hasa kwa wanawake ambazo zinatoka kwa kiwango kikubwa kupitia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa maana ya kinyesi. Kwa hivyo matumizi ya ndizi yanakuwa na faida sana katika hiyo nyanja. Lakini pia kama una matatizo ya kifua na kikohozi, ndizi zina faida kubwa sana, hasa ndizi ambazo zimeiva. Vile vile ndizi inasaidia kupunguza blood pressure. Moja kati ya kazi muhimu sana na zilizoonesha ufanisi zilizothibitishwa kabisa na tafiti mbalimbali ni ndizi kusaidia kupunguza pressure. Kwa nini? Kwa sababu ina kiwango kikubwa sana cha potassium. Potassium ni madini joto muhimu sana katika mfumo wa mmeng'enyo, mfumo wa mzunguko wa damu. Kwa hivyo kama una tatizo la shinikizo kubwa la damu, basi matumizi ya ndizi kwa mara kwa mara yatakupatia kiwango kikubwa sana cha potassium ambacho kinaweza kikasaidia kuleta pressure ya damu katika standard inayotakiwa. Matumizi makubwa ya ndizi yatakusaidia kupata potassium ambayo itakusaidia kuleta standard katika ile pressure ya mzunguko wa damu. Kwa hivyo vile vile kulingana na hizo fiber tumesema inapunguza Ile.